Simba apambane tu apate draw awe na point 3. At least basi kwenye mechi 6
Yani ni swala la wao kujipanga na msimu ujao. Sasa hivi waweke nguvu kwenye Premier League. Waweze kama ni kuchukua ubingwa, wachukue ubingwa, wacheze Champions League msimu ujao.
Simba akicheza dhidi ya Stade Malien kama alivyocheza second half dhidi ya ni Esperance,
Petro
Athletic. Simba akicheza second half vile with that resilience anachukua point 3, of which point 3 zenyewe hazimsaidii chochote, lakini unakufa kiume. And anything short of that, anything short of that it's bullshit, hamna kitu.
Kitu kimoja ninacho tamani kisitokee ni kutafuta kocha mpya
kwa Simba.
Kwa Simba.
Anaweza wakawa na mawazo hayo.
I say.
Huwezi jua.
Hey.
Hivi tangu msimu umeanza huyu ni kocha wa tatu eh?
Kuna watu wana mawazo yao huku juu.
Tangu msimu umeanza huyu ni kocha wa nne.
Huwezi jua.
Tulianza na anaitwa nani yule bwana? Nini nimemsahau? Fadlu. Fadlu Davids. Katoka Fadlu akaja Morocco akatuongoza pale kidogo kwenye ile michuano.
Yaani Fadlu ndo yani Simba imeanza kuharibikia kwa Fadlu baada ya kuondoka.
Fadlu, Morocco, Matola, akaja Pantev.
Machata.
Pantev sasa ndo matatu mwenyewe, pira tatu jamani, nakwambia unaona hii?
Amekuja nani matatu?
Si ndio? Hakuja matatu, alikuja Morocco kwanza kwenye mechi mbili. Interim. Morocco aliongoza Simba kwenye mechi zile za mwanzo.
Morocco unamaanisha kocha Hemed Morocco.
Hemed Morocco. Baadaye Matola akabaki na timu yake, akaja Pantev akabaki na hiyo akaongoza kwenye hizo mechi. Baada ya hapo akaja Beka, tuko naye na tunatamba naye.
That's the only thing ambayo ninaogopa.
Kwa hiyo kuna uwezekano tukawa na kocha wa sita ndani ya msimu huu.
Lolote,
Au tusimuhesabu Matola na Morocco, tuseme basi tuna makocha watatu.
Yani usi tegemea chochote.
Never say never. Kwa Simba na Yanga.
Na uongozi wa hizi wa hizi wa nini wanasema?
Hivyo Wanakuwa na maamuzi ya
Kariakoo Sweethearts.
Game Time tuonavyo sisi.